Baadhi ya wafanyabiashara katika soko kuu la Nandi Hills wameeleza hofu ya kuibuka kwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kutokana na hali duni ya usafi sokoni humo. Akina mama wanaofanya biashara ya kuuza bidhaa mbalimbali wamelalamikia serikali ya kaunti ya Nandi kwa kushindwa kufungua vyoo vya umma ambavyo ujenzi wake ulikamilika takribani miaka 5 iliyopita. Wanadai kuwa ukosefu wa huduma hiyo muhimu umechangia kuongezeka kwa gharama za matibabu kutokana na maambukizi ya mara kwa mara yanayochangiwa na mazingira machafu. Wakazi pamoja na wanamazingira pia wamesema kuwa soko hilo limekumbwa na uchafuzi mkubwa wa plastiki, hali inayohatarisha afya ya binadamu na mazingira kwa ujumla katika kaunti hii.
Kichinjio ni mahali penye nyama tunatoa inalisha tauni mzima, hata nje ya tauni. Sasa ni rahisi sana kipindupindu ikitushika. Hiyo kichinjio si safi hata kidogo.
Kila mwezi iesi isha kama hujaenda hospitali juu ya infection ya choo. Tunaomba sana wakuja watufungulie hii choo. Juu hii choo imejengwa imemaliza miaka karibu 5 na hawafungui. Sisi wamama sokoni tunaumia sana.
Tumesema kuanzia leo kuendelea mbele tutakuwa tunafanya public participation, tunahamasisha wananchi, si wao wa town peke yake, hata wale walio mashinani.
It is everyone's responsibility to ensure that the environment is well kept.
Kwingineko.